Sasa mimi naomba muende kuwafundisha maadili wasanii wetu. Kwa sababu gani nasema muje kufundisha wasanii wetu? Kwa sababu maadili sasa yanaharibika. Kwa sababu kama alivyosema mama yangu Mwanahamisi pale, nyimbo zimekuwa zikiimbwa zenye matusi hadharani. Nyimbo zimekuwa zikiimbwa yenye maneno ya ajabu sana. Niwaambie kweli kabisa ya moyoni, kaka yangu hapa Babu Tale leo nakusemea, yeye ni msimamizi wa wasanii, lakini anaposikiliza hizo nyimbo hawaambii hizi nyimbo hazina matamshi mazuri. Na hapo hapo nyumbani kwake hakuna Bongo Flava inayosikilizwa na mtoto wake. Hakuna Bongo Flava inayosikilizwa na mtoto wa Babu Tale. Lakini watoto zetu huko mtaani ambao hawana wazazi wa kuwasimamia,
Taarifa.
hawana wazazi wa kusimamia, wanaweza kuharibika kwa sababu ya muziki ambao tunautoa sasa hivi hauna lugha nzuri, hauna tafsira nzuri.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Hivyo
Mheshimiwa Babu Tale.
Na nampa taarifa dada yangu na msanii wangu, maana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Keisha mimi ndo msanii niliyemtoa. Hata huko nyuma kama alikuwa akiimba kwa maadili, mimi ndo nilikuwa nikimwelekeza maadili. Kwa hiyo anatakiwa hakubali kwamba mimi ni meneja wake wa kwanza. Asante.
Mheshimiwa Keisha.
Taarifa yake naipokea kwa sababu ni kweli alikuwa ni meneja wangu, lakini meneja wangu huyo alinifundisha niimbe, nipe zawadi ya pendo lako, hani sina mwingine zaidi yako, ewe baby, nyimbo hawezi kusikiliza.
Mheshimiwa Keisha.
Lakini sasa hivi wasanii wake wanaimba nyimbo ambazo watoto wetu wenyewe wakiimba tunaona aibu pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo maadili yale umeyasahau, sasa hivi upo kibiashara zaidi, kwa sababu ndio biashara inataka hivyo tunasema. Kwa taarifa yako naipokea, lakini ujumbe umekufikia Mheshimiwa Babu Tale. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais pia tunamshukuru sana na wizara yake kwa kutoa mikopo. Hii mikopo imeenda kufanya kazi nzuri sana. Imeenda kuwasaidia wasanii wengine ambao tayari walikuwa wanaenda kwenye mihadarati. Leo hii wana uwezo wa kuchukua mkopo katika Wizara ya Sanaa na wakaweza kurudisha vipaji vyao, na tunawaona. Na kwa taarifa na takwimu nilizonazo hapa, mikopo sugu au madeni sugu ya watu waliokopa kabla ya kutambulisha benki ilikuwa ni milioni 259. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema mikopo hii ipitie benki. Baada ya mikopo hii kupitia benki, sasa hivi CRDB kuna milioni 23 tu ambao ni watu 11, wakati mwanzo ilikuwa ni watu 26 walikuwa wana mikopo sugu, madeni sugu. Lakini NBC hakuna mdaiwa sugu hata mmoja. Hongereni sana sana jinsi gani serikali inafanya kazi vizuri. Na naomba nitoe rai kwa wasanii wenzangu waendelee kukopa, lakini wakumbuke kulipa, kwa sababu mikopo hii inaenda kuwasaidia wasanii wengine. Wao wanavyorudisha huu mfuko ndio unavyoweza kwenda kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kusaidia wengine, kwa sababu benki peke yake imeweza kutoa 3 billion point 1.
Asante.
Mfuko umeweza kutoa bilioni 1.
Mheshimiwa Hadija.
Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sasa hivi.
Mheshimiwa Hadija, asante.
Naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Mheshimiwa.